Nachojua kwamba wema uozi na haki kila siku itabaki kwa haki, na kile nilichofanya kwangu sio kazi, kusema nifaidike naomba sichoki. Na kiukweli sio kama zamani, sasa hivi Mungu amebadilisha kidogo, naona kidogo mambo yanaenda yanabadilika, na muziki ulivyokuwa zamani na hivi uko tofauti kidogo. Namshukuru Mungu kuona kile kidogo ambacho tulikuwa tunapata kwanza. Sababu kama mimi naumia, tunaumia ni sisi wote. Kama mimi napata, tunapata ni sisi wote. Hakuna mwenye kuwa na kitu cha maajabu. Sio tuko tunapambana tuweze kufikisha muziki wa nyumbani sehemu. Yeah, collab niko nazo. Collab niko nazo kama 6. Alafu sijazitoaga. Nataka kuonesha kwanza power yangu, uwezo wenye mimi niko nao. Unajua ningefanya zile collab nikazitoa, watu wangesema ah, sasa alifanyaga muziki na ujamaa, alifanyaga na huyu, ndio maana ujamaa iko hivi. Ah ah. Nikataka kwanza kutumia nguvu zangu mimi ili watu waone kwanza uwezo wangu. Yaani nataka nifanye kitu hata mtu akija kuona collab atasema ah, huyu muziki alimba na huyu msanii mbona ni wa kawaida. Yaani nataka
Karibu tena wapenzi watazamaji wa Ndaha TV. Langu jina kama kawaida ni Elma Love mnavyonizoea. Nyuma ya kamera naye Dosi, mtu mzima ambaye anafanya vitu vyema ili sauti wafikie fresh na vitu vingine. So leo nina mgeni wangu ambaye yupo special, mgeni ambaye yupo anafanya fresh, mgeni ambayo ni brand ni mkubwa sana. Ukimuona utamuita Fally Ipupa. Si mwingine ni Lops Miraculo Lopa. Vipi bros?
poa poa fresh.
Salama.
Poa poa.
Yes, Lopsi, kabla hata sijakawa nimekukuta wana record. Kuna kazi mpya ambayo unatufanyia ama kuna kipi?
Kuna kazi kuna tengenezeka hapa hiyo.
Yep. Nashukuru sana. Hii kazi inakuja wakati una mwezi, una wiki kama ngapi hizi unaachia video ya wimbo ambao unaitwa I'm Not Bad, si ndio? Huo wimbo mapokezi yao kwanza yalikuwaje kwa Lopsi?
Ah, namshukuru Mungu kuona watu walipokea fresh. Unajua naweza kuwa ni siri ya kazi tu, lakini mapokezi yake yako fresh. Namshukuru Mungu japo kwa audio ni ya kitambo na ile sio video kama video, ndio maana nimeita bonus. Yaani nimeifanya ni ngoma yenye ipo na muda tangu 2015 nadhani kile kipindi ndo audio ilikuwa imetoka. Nikafika na mwaka kuifanyia kitu kadogo juu ni ngoma yenye ilikuwa napendaga sana. Yeah.
Yes. Mimi napenda kugusia hapa sana. Kwa sababu gani uliamua kuchukua ile video wakati una zingine nyimbo ambazo zilitumika kuanzia huo mwaka mpaka ulilewa lakini hazina video?
Ah, nyimbo zingine zina video kwa sasa hivi ni ndogo sana, unakuwa unakosea. Sina ngoma zingine zina video. Ah ah. Mimi nikitoa audio hivi nafika naongeza na video. Hizo zingine hiyo ni ilikuwaga ni ipo ya kitambo sana. Kuna nyingine nimezikaga lakini nilikuwa naipenda sababu ilikuwa na quality na ni nzuri na ujumbe mzuri. Ndio maana nimeamua kuifufua yani.
Yes, asante sana. Hapo ndio sema hapo nilikuwa nataka nianzie ili nisije nikapaza, maana nipawaza kuanzia kitambo. Lakini nataka kwanza turudie nyuma kidogo. Lopsi ni mtu gani kwa watu ambao hawamfahamu kwa sana? Na Lopsi inamaanisha nini?
Lopsi ni kama Lopsi halina maana, sio kila jina linakuwaga na maana. Ila Miraculo ndio lina maana. Kinuza Miraculo na Destroyer, kwa zinaitwa Lopa Miraculo da Destroyer. Miraculo na Destroyer ndio biko na maana. Miraculo ni miujiza, Destroyer ni kitu chenye kusambua, yani kitu cha kusambua. Unaona kama kisi mtu vile inaendaga vinasambua manyumba, mabarabara hivi. Yani ndio kina destroy. Ndio destroyer.
Yes, Lopsi, ulianza muziki lini na career ya muziki wako ipoje? Wapi ambapo unaona kuna magumu katika muziki wako? Sababu nilifuatilia sana vipindi vyako na watangazaji wenzangu. Kuna namna ambayo naona kwamba kazi zako haziko zinakaa zikakufurahisha muone kutokana na jinsi muziki unajishika wa Burundi.
Yeah. Sijaelewa swali la mwisho hapo, uliza vizuri nisikie.
Nauliza hivi, career yako ipoje kwa kazi zako? Sababu kuna jinsi ambao hauko unarizika na matunda ya kazi ambazo ziko zinatoka muziki kutokana na mapokezi ambayo kuna yaona, labda na soko siwezi nikajua, lakini kiundani mapokezi ya kazi zako yakoje na career yako unaichukuliaje? Yanaendeka vizuri au la?
Kusema kwanza uliniuliza swali nilivyoanza muziki, nimeanza muda mrefu kidogo, nilikuwa kwenye group moja inaitwa Lion G kuanzia 2016 2006 mpaka 2013. 2014 ndo nikaanza kama solo artist. Ndo naanza mwenyewe kivyangu kimtindo wangu. Na kiukweli sio kama zamani, sasa hivi Mungu amebadilisha kidogo, naona kidogo mambo yanaenda yanabadilika. Na muziki ulivyokuwa zamani na hivi uko tofauti kidogo. Namshukuru Mungu kuona kile kidogo ambacho tulikuwa tunapata kwanza. Sababu kama mimi naumia, tunaumia ni sisi wote. Kama mimi napata, tunapata ni sisi wote. Hakuna mwenye kuwa na kitu cha maajabu. Sio tuko tunapambana tuweze kufikisha muziki wa nyumbani sehemu. Yeah.
Yep, Lopsi nikitizama ni mwandishi mzuri, mwandishi ambaye anatumia akili. Ukiangalia lyrics zake ni lyrics ambazo zinaelimisha jamii, zinafunza, na tena si maandishi ya haya ambayo tumeyazoea, ni maandishi ya kikubwa. Lakini kwa nini hapati power sana kwa industry yetu ya muziki?
Swali nzuri sana. Unajua kila siku mimi nakuwa nasema nini, ni kwamba jambo zuri linaingiaga watu taratibu. Kusema lije watu walielewe. Unaona sasa hivi kila mtu anajua kwamba akiimba ujinga ndo atasikika au nini. Hiyo sio ndo sababu ya mimi kufanya muziki. Na sasa nikafanya beat nzuri, nikaimba maneno mazuri, ujumbe mzuri. Kiupande wangu mimi nilikuwa sababu yangu kuanza kuimba muziki. Nilikuwa na nia na ndoto ya kuweza kufikisha kile kitu ambacho mimi nimeweza kukiisha, wewe ukakiisha, au mwingine akakiishi, naweza kuipeleka kwenye jamii. Ili jamii nayo ielewe kwamba unajua ni mfano kama unateseka kimapenzi, umeachwa sio? Alafu mimi na mimi nimeshawahi kuachwa, lakini hauwezi kujua kama mimi nimeshawahi kuachwa. Nikifanya ule wimbo wa kuonyesha kwamba mimi nimeachwa, unaweza kusema ah, kumbe sio mimi mwenyewe ndo nimepigwa kwa hii. Huenda yangu yakawa kuwa makubwa kushinda ya kwako wewe. Kwa sababu ah, mapenzi kumbe yanaumizaga na huyu jamaa kumbe aliumiaga. Kwa hiyo nakuwa yani na balance maumivu. Sio kama unanielewa. Ndo kazi yangu. Yani mimi nitaendeleaga naimba vile ambavyo niko kwenye jamii. Kweli naweza nikachanganya kidogo hata muziki wa kucheza nini, kaimba hata ujinga kidogo, lakini mimi ndo nia na madhumuni kuingia kwenye muziki, kuweza kuelimisha watu kwenye muziki.
Yes, kwa hiyo ndoto ya Lopsy ni ipi? Kwa sababu kazi zake tunaona kwanza mara nyingi anafanya peke yake, hafanyi collab na wasanii wenzake ambao wako walipiga hatua kwa career zao kumzidia yeye. Kwa hiyo plani zako ni zipi kwa muziki wako?
Collab niko nazo. Collab niko nazo kama 6. Alafu sijazitoaga. Nataka kuonesha kwanza power yangu, uwezo wenye mimi niko nao. Unajua ningefanya zile collab nikazitoa, watu wangesema ah, sasa alifanyaga muziki na huyu jamaa, alifanyaga na huyu, ndio maana jamaa yuko hivi. Ah ah. Nikataka kwanza kutumia nguvu zangu mimi ili watu waone kwanza uwezo wangu. Yaani nataka nifanye kitu hata mtu akija kuona collab atasema ah, huyu muziki aliimba na huyu msanii mbona ni wa kawaida. Yaani nataka mtu aone ngoma yangu mimi niliimba mimi mwenyewe ndio iwe kali kuliko collab yangu. Ndio chenye mimi nataka hicho kitu.
Sawa, yes, wapenzi watazamaji wa Ndaha TV, kama mnavyosikia tunaye Lopsy anatuelezea mengi kuhusiana na muziki wake. Kweli ni mambo makubwa ambayo yanaumiza na yanajenga, sababu kuna kari ambayo anaipitia watu wengi hawaifahamu, ila yeye ni siri yake ya moyoni. So Lopsy, kabla hata sijafika tena mbali, mimi nataka kwanza niongelee kuhusu wimbo ambao unaitwa Binadamu. Ni wimbo ambao mimi umenifurahisha tangu nilikufahamia kwa I'm not bad man, lakini huu wimbo Binadamu ni nyimbo ambao mimi kwa kivyangu ni hit kabisa, yani hit ambayo kila mtu inamgusa, maana ni maisha ambayo tunayaishi sisi, ila haijapata promo ipasavyo.
Yeah.
Why media zako zetu hazichezi muziki wako? Una tatizo na wao au?
Sina tatizo na media yoyote. Ila labda wewe ndo ukikaa nao waulize una tatizo gani na mimi.
Yaani wewe hujawahi hata kuuliza kwa nini mimi hamnichezi nini?
Inafikiaga degree unamwandikia mtu nataka kipindi, anakuzungumza na kuzungumza na kuzungumza, niende na kubembeleza mwanangu. Nifanye nini? Nipige magoti nitambae juu ya kuomba kipindi? Naumiza kichwa kwanza, niko naandika mashairi yangu, nalipa studio yangu, nafanya video yangu na niumize kichwa tena niko nakuja kutafuta juu. Siwezi mwanangu. Mimi nafanya, Mungu yeye ndo anajua kitu gani chenye nafanya juu yangu. Hata mtu kibana riski, unakwambia riski mtu anaweza kachelewesha. Lakini hawezi akaizuia kabisa. Atachelewesha tu. Kwa hiyo mimi najua na kitu ninachokiamini. Mimi nazidi kuongeza tu kasi, nafanya kazi yangu. Lakini najua the end of the days kuna watu watashangaga.
Yes, Lopsy. Kabla sijakuachia sababu umeniruhusu dakika ndogo ili sababu ya kazi zako. Napenda kwanza niulize, sababu mimi nipo kwa nia kwanza kubwa ya kujua wapi muziki wetu umefeli ki international na nini tubadilishe. Kwako kama Lopsy, maoni yako yanaweza yakawa ni yapi?
Ah, mimi kwanza nishakwambia kuna mambo mengi ya kubadilisha. Lakini nisikudanganye, hata nikiwapa usia hutawasaidia kitu. Inabidi akili ndio ibadilike kwanza. Inabidi watu wabadilike kiakili, alafu kimuziki watakuja kubadilika nyuma. Sababu unaona akili sisi tu bado tungali na pazia, inabidi ile pazia litoke ndio watu waone clear. Unaona? Sababu naweza nikasema nini, kwa nini nazungumza hivyo? Vipaji kama vipaji havionekani. Unaona? Wanajitahidi kujenga wengine wasiokuwa na vipaji ili kuonekana kuwa wana vipaji. Basi tu ndio naweza nikazungumza. Kwa hiyo ile pazia kwanza inabidi waitoe, wagundue. Turudi kama ile Buja Flavor ya zamani ya 2015 kuteremka nyuma. Turudi vile. Sababu zamani ulikuwa unaenda mtu unakutana hata producer nani mtangazaji yeye ndo anaenda kutafuta ngoma. Wewe haumjui, anakuambia tu mwanangu nimesikia ngoma yako njoo nikupe kipindi. Leo hiyo haiwagi tena mwanangu. Unatoa ngoma yako unabaki nayo ndio unatafuta wenyewe. Sasa kwa hiyo inabidi hicho kitu kibadilike, kama kikubadilika mna kitabadilikaga kabisa. Muziki utaendelea, yani kuliko kupanda utaendelea unashuka, yani unadidimia.
Ina maana nikishikia hapo, ina maana kwamba muziki unashindwa kubadilika sababu ya watangazaji hasasa.
Sio watangazaji, akili kwanza za watu.
Nikianza kwanza wadau, watangazaji na wasanii pia.
Yaani ukisema hivyo unamaanisha kwamba kiujumla watu wote wako wanatumia akili kwa huo muziki.
Mimi sisemi kwamba sio kwamba unajua, unaona kunaweza kuwa mwezekano mtu kaona wewe mwenyewe unajua industry yetu inaenda vipi mwanangu. Inakuwa ngumu sana kusema mtu anatambua kwanza huyu dogo anajua. Amwambia hata dogo unajua. Ni ngumu sana, anaonaga kwake ni dharau. Ni wachache sana ndio wana huo uwezo. Japokuwa ni kitu chenye kiko easy. Inabidi tu tunaelewa. Unaona tuelewe, yani mtu kama anajitahidi, mwambie mtu anajitahidi. Kama una njia ya kumsupport dogo unaweza kumsupport. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tungali tunajibana. Unaona tufunguke. Ni kama nikupe mfano wa Nigeria. Nigeria kutana David anaweza akamsupport dogo tu mdogo tu mwenye anazaliwa juzi. Ana tu dogo kuna kipaji anamsupport, anachukua hata anampost hapa nyumbani ushagaiona. Ushawahi kuona status, yani mtu anaingia tu Facebook yake page au Instagram yake anampost msanii anasema huyu dogo nimempenda huyu dogo anapenda kipaji chake. Ushagaiona hiyo hapo? Sasa kwa hiyo ndio nakwambia tubadilike kwanza akili, mengine tutafuta baadaye.
Asante sana Lopsi. Mimi niseme kwamba nakushukuru kwa muda ambao unanipatia, japo nilikuwa na mengi sana ya kutaka kuzungumza na wewe ili nijue programu za kazi zako zinapangaje, tusubiri nini sisi wapenzi wa muziki wako.
In short tu mambo mengine ni surprise. Tukipata muda siku nyingine muda nyoko fresh, juu naenda kurekodi mwanangu. Nilikuwa tengeneza beat afu nafika na rekodi leo, leo mimi nakuwa natengeneza beat na rekodi hiyo hiyo siku. Siendagi na beat nifanye mazoezi. Ah, one time tu namaliza. Ndio hivyo mwanangu.
Aya Lopsi, mimi nikushukuru sana kwa muda, lakini mimi naomba kitu kadogo basi, nipatie kadogo basi kwa kuhusiana na binadamu, kapela tu.
Kitu nachojua kwamba wema uozi na haki kila siku itabaki kwa haki, na kile nilichofanya kwangu sio kazi, kusema nifaidike naomba sichoki.
Asante sana Lopsi, mimi nakushukuru sana kwa muda ambao ulitupatia.
Asante ndugu yangu.
Yes, wapenzi watazamaji, kama mlivyoona tulikuwa na Lops Miraculo, alituelezea mengi, lakini muda ulikuwa mchache sana, ila tuna imani kwamba next time tukimtafuta atatuitika, sababu ni mtu fresh, ni mtu poa ambaye hana nuksi na mtu. Hivyo endelea kufuatilia kazi zetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili tuachie maoni kipi ambacho tubadilishe kwa kazi yetu na kipi ambacho namwambia Miraculo kuhusiana na vile ambavyo tumezungumza. Hivyo tunaomba muendelee kusupport kazi za Buja Flava kwa wadau wetu na hata wengine ambao wanakuja, sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. So tuko pamoja, tunaomba kwanza msupport, alafu mengine ni baadaye. Chao chao.